Refresh. Refresh inaletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.
Leo bana tumepata nafasi hadhimu ya kuzungumza na moja kati ya wasanii ambao wamefanya poa sana kwenye game ya industry ya muziki wa Bongo Flava.
Wow. Bongo Flava. Wamechonga barabara ya muziki wa Bongo Flava.
Amechonga barabara. Ni moja kati ya
Tumpe makofi Kalamedi. Ana deserve makofi.
kabisa, yani ni moja kati ya watu ambao they have been there doing that, na tumekuwa tukienjoy sana mziki wake. Na this time around amekuja na new joint.
Kabisa. Salome jiwe kaburi lako nalia.
Wewe wewe wewe, yani alikuwa na mziki poa na mpaka sasa hivi ana mziki poa, na ametoa ngoma yake mpya, amemshirikisha King wa Bongo Flava pia napo hapa tunamzungumzia Alikiba na ngoma inaitwa Zali, na inawezekana pia napo kwa watoto wa 2000 inawezekana wakawa hawajamuenjoy vizuri Dully Sykes kama vipi
Tulia na kisikia. Noma sana. Na Alikiba, yeah. Watoto wa 2000 of course, yeah, itakuwa hawaja.
hivi. Ndo kipindi hicho ambapo alikuwa anafanya, walikuwa wadogo wadogo sana ete
Bado watoto wa 2000 hawezi kumuelewa Dully Sykes, wadogo sana. Watoto wa 2000? Mwaka 2000? Bado wadogo.
walikuwa wadogo eh?
Wadogo hawajamuenjoy Dully Sykes.
Okay, okay.
Sisi kuanzia 90 nao ndo tumemuenjoy Dully Sykes kidogo.
Sawa.
Yes, of course, unajua sasa hivi kumekuwa kuna katabia ka hawa wasanii wanaokuja kuja hawa ambao wanafanya vizuri by the way, kujibishana na wasanii ambao wamewatangulia kwenye game, wasanii ambao wamechonga barabara, wasanii ambao wamefanya makubwa kwenye game.
Okay. Okay.
Ye kama Prince Dully Sykes, Brother Main, amekuwa muda mrefu sana kwenye game, analizungumziaje? Na ni mtu sahihi sana, nikupongeze Kalamedi kwa kumtafuta Dully Sykes kwa sababu ni mtu sahihi sana kwenye kulizungumzia hili.
Kweli.
Atueleze anaonaje namna ambavyo madogo hawawapi heshima inayopaswa kupewa kaka zao ambao tayari walishawatangulia kwenye game.
Mimi kwanza bana, mimi vijana kwanza mazoea nao mimi sina kwanza. Mimi sipendi mazoea. Unajua mpaka mtu anaku disrespect ni mazoea. Mimi sinaga mazoea na watoto. Yaani sina time kabisa na watoto kwa sababu mimi mchakwa mtu mzima. Nianze kukaa na watoto na kaa nao naongea nao nini mimi vijana? Kwa hiyo hata kunidisrespect watashindwa kwa sababu wataanzia wapi? Sina time nao. Mimi nafanya mziki wangu na nikifanya mziki wangu wenyewe wanaelewa kwamba Dully Sykes yupo ni wa aina gani. Wanajua. Kwa hiyo mimi hapa sifikirii kama itafikia huko. Ikifikia huko labda sijui, lakini kwa upande wangu sababu sina time nao. Mimi wakiniamkia naitikia, nasalimiana nao, nikiona nao studio, nduki naondoka, sina time nao. Ni kujiweka mbali tu na vijana.
Mipaka imezingatiwa.
Mimi mipaka. Mimi sina mchezo mchezo na vijana.
Okay.
So vijana hawa wadogo tu hadi hao kaka zao, mimi sina time nao sana. Yaani sinaga time mimi. Mimi nitawasalimia, tutasalimiana vizuri lakini mazoea sitakagi.
Okay. Kwa wasanii wako wa sasa hivi ambao wanakuja umewaona kwenye hii Bongo Flava sasa hivi, nani ambaye unamkubali unasema kwamba okay, huyu ana bright future, inawezekana labda sio mkubwa lakini kuna namna ambayo anakuja vizuri unamuona?
Kwa wakike Yami,
Okay.
kwa wa kiume, kwa kike Yami, wa kiume wako wengi. Kwa kiume wapo wengi sana. Kuna Platform
Okay.
Vanilla,
Okay.
Platform Vanilla.
Ndio hao ambao unawakubali.
Na sio kuwakubali tu peke yake. Unajua wote nawakubali. Yaani tumesema ambao wanaonyesha kufanya vizuri. Sio kuwakubali, mimi namkubali kila mtu.
Our brother Prince Dully Sykes, brother Main ame maintain sana kwenye game.
Yeah.
Tumpongeze kwa hilo. Makofi tafadhali Kalamedi.
Amesema takriban miaka 25.
Miaka 25 kwenye game, yani sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo, ame maintain.
Ni Gen Z huyo. Yaani kama ni kijana ambaye angetakiwa awe ndo amezaliwa 2000, 2000 na maana ni Gen Z.
Amezaliwa 2000 huku ni Gen Z. Yeah.
Sawa, na sisi tukatamani kujua siri ya mafanikio yake ya yeye kuweza kumaintain kwenye kipindi chote cha miaka 25. Sio kitu kidogo yani, anafanya vitu gani au vitu gani ambavyo wengine wanatakiwa wajifunze kutoka kwake mpaka leo hii yupo na anafanya poa kwenye muziki wa Bongo Flava.
Kabisa. Kuna wengine hawapo.
Unajua ukiwa msanii au unapokuwa star lazima uitendee haki ile star yako sasa. Yaani uishi kama star.
Okay.
Unaweza kusustain, yani unaweza kuwepo kama star miaka mingi. Lakini kama unakuwa star alafu uishi kama star, huwezi kuwa star siku zote.
Huwezi ukatoboa.
Utarudi tu kuwa kama mtu wa kawaida vile, labda Zuberi.
Okay, na kitu kingine ambacho mimi nilitamani kukuuliza na I hope utojisikia vibaya kwa sababu kuna namna mwingine, wakati mwingine mtu hapendi kumuuliza umri wake.
Mimi najua mimi nina miaka 44 na juzi nimefikisha miaka 44.
Imagine the way ulivyo, the way unavyodress, the way kwa umri uliokuwa nao, kuna watu wengine wangeona kwamba okay, labda pengine asingekuwa na tia bleach tena kichwani, asingekuwa na namna ya uvaaji.
Ndio vitu nilichokuambia mwanzo, ukiwa star inabidi uishi kama star. Kama ulichagua kuwa superstar, basi ishi kama superstar.
Okay.
Yes, mimi nilichagua maisha yangu. Mimi nilikuwa natamani kuwa superstar kabla sijawa star.
Okay. So tutaendelea kukuona hata ukifika miaka 60, bleach bado kichwani na hereni.
Nilikuwa natamani siku moja huko mbele no itakwenda, lakini sasa unajua umri pia. Kuna wakati sio kama nitakuwa na nguvu zote za kuruka kwenye stage kama sasa hivi.
Okay.
Kuna wakati sasa inabidi niburudishe wazee wenzangu. Sasa wale wazee wenzangu sidhani kama watakuwa na hizi vitu. Itabidi sasa hapo ndio niachie mvi, kama nitakuwa na kipara niachie kipara. Hapo sasa niishi sasa kama baba sasa, yani vile.
Okay. Kwenye safari yoyote ya kitu chochote ambacho nakiamini na kukipigania, iwe kazi, iwe goals zako, yani ni chochote ambacho unaamini kwamba unakifanya, inakuwaga sio journey rahisi.
Unakifanya
Kuna namna ambayo sometimes unakata tamaa, kuna time nyingine ambayo unaweza kusema kwamba enough is enough, mimi niachane na hivi vitu nifanye vitu vingine.
kabisa.
Yeye atuambie kwenye hii safari yake ya muziki katika huu miaka 25, time gani ambayo alitamani kukata tamaa au alikata tamaa in general?
Yes. Na haya yote yamekuja baada ya kumuuliza kwamba katika hiyo miaka 25 katika kazi zake zote ambazo amezifanya, ni ngoma gani ambayo anakumbuka kwake ilikuwa noma sana, aliipenda sana, lakini pia ilipokelewa vizuri.
Bongo Flava.
Okay.
Bongo Flava. Wio wayo, oyo wio wayo wio. Ile ni wimbo, ule ni wimbo ambao ulinitoa kwenye shida kubwa sana. Sababu kipindi kile nilikuwa tayari hata pia nilikuwa nikishataka kukata hadi tamaa ya muziki.
Okay.
Lakini niliweza kurudi sababu nimerekodi mimi, nimetengeneza beat mwenyewe, nikarekodi mwenyewe. Yes, kwa hiyo kakaangu UD ndo alinifanyia mixing nakumbuka. Tukapata nani na Adamu Juma ndo alifanya video. Tuishoot, lakini kwa msaada mkubwa wa kina mdogo wake Garib. Rafiki yangu, sababu tumekuwa wote gerezani wale. Kwa hiyo pale sasa nika bado naogopa na hofu kusema au tayari nishapoteza, yani naogopa kuutoa ule wimbo, lakini once nimetoa siku ile ile ndio kikabadilika siku hiyo hiyo moja tu.
Kila kitu kikabadilika. Okay.
Ndio wimbo ambao nakaa na ufikiria na ukumbuka siku zote na uheshimu sana pia.
Yes, tumeshuhudia Kalamedi, kama upata nafasi ya kufuatilia baadhi ya wasanii wa zamani sasa hivi wanaanza kuzirudia video zao, yaani kushoot tena upya video za nyimbo ambazo walizifanya zamani. So unajua zamani kidogo video zilikuwa zinatoka hazina quality na nini na vitu kama hivyo.
Kuna wengine ambao hawakuwahi kuzifanya kabisa video.
Yes, kuna wengine hawakuwahi kuzifanya kabisa, lakini kuna wengine walifanya lakini hazikufanyika katika quality ile ambayo inapaswa kufanyika.
Okay.
So tumeona kuna baadhi ya wasanii wanazirudia hizo kuzishoot. Tumeona mfano mtu kama Feruz ngoma yake ya Boss ile ameishoot tena. Tumeona mtu kama Juma Nature, Mtoto Idi Kazoa Balaa ameishoot tena.
Yeah.
Kwa hiyo
Yeah, na sisi tukamuuliza kwa sababu kuna ngoma nyingi za zamani ambazo kama kwa mfano Salome ile hakuwahi kuitolea video na zingine nyingi za mwanzoni.
yeah.
Tukamuuliza kwa nini, yani basi kwa sisi ambaye tulipata nafasi ya kuzisikiliza basi aziachie video, lakini yeye kasema kama Yanga daima mbele nyuma mwiko. Yani hana mpango huo wa kurudi nyuma.
Hawakurudi nyuma.
Yani yeye ni forward ever backward never, hatotaka kabisa wala hafikiri kuzishoot au kuzirudia kufanya production ya hizo ngoma.
Mara nyingi hivi una itokee sana mpaka wimbo wa zamani. Wewe Muislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba unapopita njia, unapokwenda kwenye njia, usirudi kwenye njia ambayo umetokea.
Okay.
Tafuta njia nyingine, rudi. Huwezi jua unaporudi utakutana na nini.
Okay.
Katika maendeleo ya muziki inabidi tuendelee mbele kwa sababu era, generation zinabadilika.
Kweli.
Unakuja watu wengine. Leo hii kijana unaenda kumwimbia Salome juu ya kaburi lako. Akisikia kaburi yenyewe asikilizi wimbo, anaona ngao unaleta uchawi.
Lakini zilikuwa ni ngoma kali
Zamani by then. Nani enzi hizo ilikuwa ni ngoma kali.
Okay.
Sawa, by that time. Kwa hiyo kipindi kile ukiimba history, ukihadithia watu wanapenda. Lakini sasa hivi hawataki kuhadithia.
Unaona unawachosha.
Unawachosha, yani vijana wa sasa hivi hawataki huo ujinga.
Kwa hiyo muziki umebadilika na ningetamani kufanya vitu kama hivyo. Na napata ushauri kwa watu wengi sana kuhusiana na hivyo.
Kuhusiana na zile
Ushauri kwa watu wengi, lakini nakuwa nashindwa kwa sababu mimi nina akili ya muziki.
Okay.
Na akili ya muziki Diamond mwenyewe anajua mimi nina akili kiasi gani.
Okay.
Kwanza naogopa ni bora nisitoe wimbo. Ila nikitoa wimbo nitoe wimbo ambao unafanya vizuri. Hata kama usipofanya vizuri sana lakini ufanye usitue kusema bwana wimbo ni mkali. Kuliko unafanya tu ngoma afu sasa mzee ndo kafanya nini huyu?
Ngoma mpya kati ya Brother Man Dully Sykes pamoja na King Kiba imetoka, na unajua wawili bwana katikati hapa walikuwa hawako sawa kabisa. Yaani walikuwa ni kama vile paka na panya, you understand? Na ilifikia hatua mpaka Brother Man King Dully Sykes akamblock Alikiba. Sasa sijui shida ilikuwa nini yani.
Yeah, na sisi kwa kulijua hilo tukaamua at least tujue behind the scene ilikuwaje kwaje mpaka Brother Man Dully Sykes kuamua kumblock. Na kwa jinsi ya maelezo yake sio tu yeye aliwahi kumblock, yani sio tu Alikiba, kuna wasanii wengine wengi aliwahi kuwa block, sio tu wasanii, hata watangazaji.
Wengi.
Mimi mpaka nikamuuliza ndugu yangu, hata na mimi umeniblock? Akanambia wewe siwezi kublock, namba yako sina kwanza.
Hawezi wewe. Na kwa nini akublock?
Lakini kuna watu wamesema hapa Wasafi tayari kashawa block na hafikiri ku unblock. Nadhani wewe ni miongoni mwa watu ambao block itakufuata.
Nimekosea nini? Sio kweli. Dully Sykes is my brother. We good, we cool. So hawezi kuniblock. Kwa nini block?
Eti?
Sijawahi kumkosea, hajawahi kunikosea. Sasa kwa nini nimblock?
Okay. Sawa.
Tunaheshimiana, namheshimu sana my brother, afu namkubali sana. Prince Dully Sykes, brother man, nakukubali sana. Appreciate you my brother.
Okay, nimekwenda siku moja nikaitwa kwenye media yake. Nimefika mpaka pale na kweli na akaja. Akaja basi tukamaliza pale, na tangia pale tumemaliza na akaahidi kufanya kazi na mimi, kwa sababu mimi kitu ambacho nimegombana na Ali ni kazi, kwa ajili ya kazi. Mimi nahitaji kufanya kazi na wadogo zangu.
Okay.
Mimi nimewasaidia wadogo zangu. Kwa hiyo na wao lazima sasa hivi muda wao lazima pia, sio lazima, yani kwa hiari yao lazima pia yani wajitoe kama mimi nilivyojitoa.
Kweli.
Kwa hiyo nikiona mtu kwamba anashindwa kujitoa, nakaa naye mbali.
Kweli.
Kwa hiyo Ali alijua kosa lake, amerudi kwa kaka yake, tumepiga kazi alhamdulillah.
Okay. Nani wasanii gani ambao umewablock wewe?
Wasanii wengi nimeblock.
Kwa nini?
Simu ni ya kwangu, mimi naamua kama ninajisikia kumblock na block. Mimi napenda kublock. Yaani mimi na kukaa kimya na mtu napenda kwanza.
No.
Kwa sababu gani unajua eh? Unapojaribu kumheshimu mtu, kumpa nafasi kama rafiki, alafu baadaye yule mtu anakwenda kama anakudharau fulani. Yaani unajua kuna wakati mtu anakuwa anafanya anakudharau. Kwa hiyo mimi ile sipendi nitokee.
No.
Yaani bora nikiona kama una hizo chembe chembe za kuleta kama fulani hivi na kutia block moja ya hatari.
Basi mimi nifikiri labda wewe ni mtu ambaye kwamba unapotezea tu hivyo kirahisi.
Nikiblock ndo nakupotezea yani. Nikisha kublock na kutia na x fulani jekundu lile ilipo WhatsApp.
Okay.
Nikikuja yani nikikuingizia lile pale basi.
Kwa namna ya nje inaonekana labda pengine kufanya kazi na Alikiba ni kazi ngumu sana. Ana tafsiri yake kwamba hiki nakitaka, hiki sikitaki. Ugumu ulikuwaje? Ugumu urahisi ulikuwaje?
Kwa Ali kiukweli kama unavyosema ni mchaguzi sana. Yaani mchaguzi anachagua vizuri, anavichagua. Yaani anachagua, hataki kuharibu kazi. Yaani ni mtu wa kusema kwamba bwana tukitoa hichi kitu hichi basi kitoke kwenye
Kwenye standard ile.
uweledi, yani itoke kwenye standard fulani ile. Kwa hiyo alivyoniambia kwamba tunataka kurekodi si ndani fulani, kaambia sawa, akapanga session, tukaenda siku hiyo. Kwanza alipanga alafu baadaye akaahirisha. Kwa hiyo siku ambayo aisha kama siku tatu mbele. Nimekwenda basi jamaa akatengeneza biti, alright pale Kings. Basi akasema tuanze tuingize melody. Nikamwambia mimi sitaki kuingiza melody, wewe ingiza melody kila kitu maliza yeye.
Okay.
Kwa hiyo kilichofanyika, yeye aliimba kila kitu, akaandika kila kitu. Mimi nimeenda tu kuvaa alichoimba yeye.
Okay.
Na ndio maana watu wengi wananiambia umebadilika, umebadilika. Nimebadilika ni kwa sababu ya uimbaji wa Ali. Nimebadilika kabisa, yani sio Dully yule ambao watu wanamjua.
Okay. Yeah, na ndio huo utofauti watu wakati mwingine wanaupenda.
Wanaotaka wasanii wengi wa zamani hawapendagi kuwapa nafasi ya vijana, yani kuwapa nafasi, wanaona kama Wao kwa sababu wameanza, sio wote, baadhi. Wao kwa sababu wameanza, basi hawa watoto hawana kichochote. Lakini mziki unapobadilika siku zote unaenda nafasi na vijana.
Okay.
Hata sisi tulikuwa vijana, wengine walikuwa wapati nafasi mbele yetu, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tuna uwezo wa kufanya kitu enzi hizo.
Okay. Okay. Na kuna mtu aliniambia kwamba kulikuwa kuna namna ambayo wewe na Ali mliblokiana kwenye mitandao ya kijamii.
So hali tu mimi nimeblock watu kibao yani.
He, kwani?
Humu humu pika kuna watu nisha block.
Umu mmoja ni block.
Humu humu Wasafi yani. Natamani nipate namba yako basi.
Ah, jamani. Sawa, umeblock nani na nani?
Wala siku block wewe.
Brother Man, Prince Dully Sykes. Why uliamua kujiitaga hivyo?
Okay, Brother Man ameniita Mr. Blue kwa sababu Blue anakuwa star, anamuona ni Prince Dully Sykes.
Eh. Mm. Mm.
Na yeah, mtu ambaye anamuona anavaa anapendeza.
Okay.
Mimi napenda kuvaa sana.
Mm.
Yes.
Okay, and you look nice.
Thanks. Kwa hiyo hiyo imekuja Brother Man, nimepewa na mdogo wangu Mr.
Mm.
Blue.
Mm.
Kwa sababu yeye mwenyewe pia si unajua Mr. Blue mtu wa kutupia pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ameniita nani Brother Man na Prince. Prince imekuja ni kwa sababu mama yangu ndo mimi mtoto wake wa kwanza. Yaani ndo wakati ndo anakuwa na mimi ndo mtoto wake wa kwanza.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ma Prince wengi wanapatikana hivyo.
Okay.
Yes, na baba yangu mimi ni King Ebby Sykes.
Mm.
Kwa hiyo Malkia alikutana na mfalme wakaleta Prince.
Okay. Wakatengeneza Prince. Okay, that's nice.
Yeah, alafu Dully Sykes ni jina langu kabisa la kuzaliwa.
Mm.
Yaani mimi naitwa Abduli, Abdul Wahid.
Mm.
Kwa hiyo Abduli nikatoa AB, bibi yangu nilipokuwa mdogo, bibi yangu akasema isiitwe yote Abdul Wahid wala Abdul.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo iitwe tu Dully.
Okay.
Si Abduli, kwa hiyo ni Dully.
Mm. Kifupisho.
Kwa hiyo Dully Sykes, Sykes ni jina la ukoo.
Okay, that's nice.
Naitwa Abdul Ebby Sykes.
Okay. Ulifanyaga na ngoma pamoja na nakumbuka ilikuwa ulifanya wewe, Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz muda mrefu na ngoma ilienda.
Yeah. Sana.
Watu tukaanza kusema okay, inawezekana labda tuseme hawa making watatu baadaye tutaona ngoma zingine, kwa sababu hata kuna baadhi ya interviews kipindi kile nishai kuziona mlisema kwamba jamani, mtaendelea kutuona kwa sababu mwisho wa siku watu wote tulikuwa tunapenda muziki wenu. Diamond kipindi kile anachipukia anakuja kuwa vizuri. Ommy Dimpoz alikuwa anafanya vizuri pia, na wewe ambaye tayari ulikuwa tayari ushatoka. Why tena hatukuiona ile combination ya watu watatu ambao wote mlikuwa mnafanya poa?
Unajua kwenye kazi za mziki kila msanii anakuwa na conditions zake.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mara nyingi msanii kama Diamond labda niseme ni msanii mkubwa sasa hivi na ana management yake, na
Mm. Mm. Mm.
anapotaka kufanya kazi nawe labda mwenyewe kuridhia, afanye aridhike na ile sema kwamba bwana mimi nataka kufanya kazi na fulani, lakini anaweza yani unaweza kusema nimtafute tena Diamond leo nifanye naye, au nimtafute na Ommy nifanye naye, lakini inakuwa ni process sasa.
Mm. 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 Yeah.
Mara meneja anaenda pita huku. Sasa zile mara nyingi mtu unakuwa huwezi kusubiri kitu kimoja, unabidi tuame twende tafute msanii mwingine tufanye naye kazi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ilishindikana kwa ajili ya hivyo, lakini kama ingekuwa tuna ile bond kama ya mwanzo kipindi wasanii wangu kidogo walikuwa wadogo wadogo ingekuwa rahisi sana.
Yeah. Mm. Mm. Lakini sasa hivi kunakuwa na heka heka nyingi management.
Ekaeka nyingi.
Okay, lakini unatamani yani kama ingetokea Ommy Dimpoz.
Kwa hiyo yes, oh, yeah. Natamani sana.
Okay.
Natamani.
Kuna kipindi, kuna kiclip fulani hivi kilikuwa kina trend sana kwenye social media, hasa kwenye upande wa TikTok, ambacho alikuwa anaonekana Bibi Zuchu akiimba ngoma yako na hata wewe mwenyewe ulisikika pale. Watu tutegemea pengine labda kutakuwa kuna ngoma hivi karibuni, lakini pia napo tunaona kwamba album ya Zuhura inakuja karibuni. Wewe umehusika yani kwa namna moja ama nyingine, upo kwenye
No, sijahusika kwenye album. No, wala sijui hata kama kuna album inaitwa Zuhura. Yes, sijui.
So hamna ngoma yoyote ambayo labda mtataka kutoa kwa pamoja, kwa sababu tumeona mkiwa mkiimba kwa pamoja, sisi tunategemea labda pengine.
Nilijaribu kufanya maombi kuna wakati, lakini sasa management unajua pia kama nilivyokuambia management unajua zina ugumu fulani hivi kama ukiwa lakini insha Allah kwa sababu sisi ni binadamu, basi ipo siku tunaweza tukafanya kazi.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Sababu mimi mwenyewe natamani kufanya kazi na Zuchu.
Mm.
Kwanza mimi ndo msanii wa kwanza kwenda Kenya, Nairobi, mimi Mombasa.
Ndio msanii wa kwanza.
Kutoka Tanzania.
Na nikaimbishwa kwenye uwanja mimi kutokujua, na alinidhulumu pesa kipindi kile, kipindi cha Nyambizi.
Okay.
Na nimeona pia kuhusiana na hili tatizo la yule msanii wa Kenya nani?
Willy Paul.
Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz. Kiukweli sikuelewa. Yaani sijajua na siwezi kuongelea kitu ambacho sikijui. Yaani mwanzo wake sikijui, lakini nimeona kwenye mitandao kwamba yule kijana anamwattack Diamond. Sawa, lakini siku ndo yale sasa na mimi inabidi tujifunze business zetu tuzimind wenyewe.
Okay. Lakini kwa maneno ambayo ukija ukiangalia ya kawaida ambayo aliyasema ni kuhusiana kwamba inavyoonekana wa Kenya, wanamuziki wa Kenya hawana thamani, yani hawathaminiwi kama vile wasanii wa Tanzania wakija nchini kwao.
Thamani unajijengea mwenyewe.
Okay.
Thamani hata nyumbani, thamani yako unaijenga wewe mwenyewe. Jenge nyumbani thamani, utathamanika. Lakini ukivunja thamani yako hata nyumbani hamna mtu atakuheshimu.
Kweli.
Thamani yako unaijenga mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo hata leo Diamond tunamuona amefika pale, basi alijenga mwenyewe kutoka chini. Kwa hiyo inabidi na wao wajenge.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.